Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue.
Alhamdulillahi haqqa hamdihi wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Miongoni mwa sifa za Muislamu mwema anayejijua na kujitambua na anayeufahamu Uislamu kisawasawa ni yule ambaye anajilazimisha kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Muislamu anayeufahamu Uislamu kikamilifu kisawasawa, akafahamu tauhid kikamilifu, hawezi kamwe kwenda kujisalimisha kwa binadamu yoyote. Tena inakuwa mbaya zaidi kujisalimisha kwa mtu ambaye kwamba ni mshirikina, ambaye anayedai kuwa Nabii Isa au Yesu ni Mungu, na Muislamu akaenda mwenyewe sehemu hiyo ambayo kwamba inadaiwa kuwa ni sehemu ya kuabudu, akajisalimisha na kukubali na kukiri kuwa Nabii Isa au Yesu ni Mungu, na kukiri kuwa atakukomboa, atakutatulia matatizo yako. Tendo hili kwa kweli ni tendo ambalo kwamba ni shirkun akbar, ambayo kwamba ni shirki kubwa, ambayo kwamba umekiuka tauhid, ambayo kwamba ni kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu haitoshi mtu kusema kuwa ni Muislamu, haitoshi kuwa wewe unavaa kanzu na kofia, haitoshi kuwa unavaa buibui na niqab, basi ukafanya unalotaka kulifanya. La, ukishakuwa ni Muislamu basi lazima uhakikishe kuwa unabaki katika tauhid, hasatan ambayo kwamba tunataka kuizungumzia zaidi tauhidul ibada, ambayo kwamba amewajibika kila Muislamu apeleke dua zake na maombi yake kwa Allah subhanahu wa ta'ala peke yake, kwa sababu yeye Allah subhanahu wa ta'ala peke yake ndio ambaye kwamba anaweza kujibu yale maombi yetu. Kwa hivyo kama wanavyosema katika tauhidul ibada, manake it is we direct all of our prayers only to Allah because he is the only one who is able to answer our prayers. Kwa hivyo Muislamu usiyumbe yumbe. Muislamu, sheitani asikuchezee akili yako ukafikiria kuwa kuna njia nyingine ya kukubaliwa dua yako kwa kupitia kwa njia ambazo kwamba si za kimsingi ama sizo zilizofuata mafundisho ya Uislamu. Kwa hivyo ni masikitiko makubwa kuona kuwa mtu atakuwa ni Muislamu amepata matatizo kidogo ya dunia, basi akaona kuwa atakwenda katika nyumba nyingine ya ibada isiyokuwa nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala, akawa anaona kuwa atasaidiwa tena kwa kupitia kwa kukiuka misingi ile ya tauhid. Kwa hivyo ni jukumu la kila Muislamu, kila imamu, kila shekhe, kila dai na viongozi wa Kiislamu kwa ujumla kuwatanabahisha watu hao ambao kwamba walioghafilika, sababu hili ndilo jambo ambalo ni la dharura la kimsingi kuwarudisha watu katika tauhid, badala ya watu maanake kujihusisha na mambo ya kuzozana na ilhali kuwa baadhi ya umma wa watu manake wanaritadi. Kwa hivyo tujue kuwa Uislamu umejengewa juu ya tauhid, na usifanye mchezo na tauhid, kwa sababu utakapokiuka misingi ya tauhid utakuwa umeingia katika shirki, na shirki ni madhambi makubwa. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dhalik. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala hamsamehe yule ambaye kwamba atakayemshirikisha. Ukiwa duniani utakapomshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala na ukafa kabla ya kufanya tauba, ujue kuwa utasamehewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Katika aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innahu man yushrik billahi faqad harrama Allahu alayhi aljanna, hakika yule ambaye kwamba anayemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, basi pepo itakuwa ni haramu kwake yeye kuingia. Faqad harrama Allahu alayhi aljanna, Allah atakuwa ameiharamisha pepo manake mtu huyo kuingia. Kwa hivyo ni muhimu sana kumfahamu Allah subhanahu wa ta'ala Na uwezo wake. Na tukitaka kumjua Allah subhanahu wa ta'ala tuingie katika Qur'ani. Allah amejieleza yeye ni nani kwa kila sifa. Kwa hivyo hatujampa Allah subhanahu wa ta'ala cheo chake. Wama qadarullaha haqqa qadri. Tujue kuwa hakuna matatizo yoyote ambayo kwamba binadamu anaweza kuyapata isipokuwa Allah anaweza kumtatulia. Fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kwa hivyo amman yujibu almutarra idha da'ah wa yakshifu su, ni nani ambaye kwamba anaweza kumjibu yule ambaye kwamba aliyesongeka na matatizo, ana dhiki, ana hamu na ghamu, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Amman yujibu almutarra idha da'ah. Lakini ukimuomba kwa ikhlasi na kwa nia na kumtakasia yeye peke yake, basi ujue kuwa Allah subhanahu wa ta'ala atakuletea makhraj, maanake njia ya kutoka. Kwa hivyo tukitaka dhiki, hamu na ghamu zituondokee, turudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Tuhakikishe kuwa tunasimamisha swala tano kwa wakati wake, kwa sababu swala ndiyo mawasiliano baina ya Allah, baina ya mja na Mola wake subhanahu wa ta'ala. Tujilazimishe pia kuleta istighfar kwa wingi. Utakapoona una hamu, una ghamu, una dhiki, ujilazimishe kuleta istighfar, astaghfirullah wa atubu ilayhi, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufahamisha yeyote ambaye kwamba atakayejilazimisha kuleta istighfari, basi Allah subhanahu wa ta'ala humjalie zile dhiki zikawa kukawa na makhraj, min kulli dhiqin makhraja. Zile dhiki maanake utapata kipenyo cha kutoka, utapata sahali, utapata maanake raha. Wa min kulli hammin faraja, na ujue kuwa kila hamu utakayokuwa nayo na ghamu, basi Allah atakuletea maanake faraja. Na Allah subhanahu wa ta'ala warazaqahu min haythu la yahtasib, Allah pia atamruzuku mtu huyo kwa njia ambayo kwamba yeye pia manake hakudhania. Allah subhanahu wa ta'ala atakuruzuku manake kwa njia ambayo kwamba wewe bin Adam hukudhania. Kwa hivyo kuna umuhimu sana turudi katika tauhid, tusiyumbeyumbe, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala ndio ambaye kwamba anayejibu yale maombi yetu yote. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie mimman yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana.
Jipambe na subira uishipo na watu, maneno ya busara tajenga mwako utu, usiwe na hasira ndugu hupati kitu.
Wa sallallahu wa sallama wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wasallim, walhamdulillahi rabbil alamin.
Hasira ni hasara, shika ya wema wetu, shika ya wema wetu. Tabia ni dini yako ndugu, hilo ujue, takuza heshima